Wananchi, nazo habari njema, nazo ni kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam, hususan wakazi wa Kigamboni, siku ya kesho tarehe 11 katika viwanja vya wilaya ya Kigamboni, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Makaribisho haya yanatokana na ugeni mzito tulionao wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kesho anatuzindulia wilaya yetu mpya Kigamboni. Wilaya hii sote tunafahamu ni miongoni mwa wilaya mpya zilizoanzishwa mbili, lakini Kigamboni ikiwa ni zao la wilaya ya Temeke. Na Kigamboni na mkuu wa wilaya, ina mkurugenzi na meya. Na sasa Mheshimiwa Rais katuwezesha na kukamilisha ujenzi wa makao makuu ya wilaya ya Kigamboni ambapo kesho atazindua mnamo saa 2 asubuhi. Naomba wananchi wote wakiwemo na wakazi wa Kigamboni ifikapo saa 1 tu tumefurika katika viwanja hivyo vya jengo la utawala, maana jengo la mkuu wa wilaya, kwa ajili ya uzinduzi wa makao makuu mpya ya wilaya yetu ya Kigamboni. Moja ya kitu ambacho tumekifanya, ambacho rais wetu amekisimamia, ambacho kiko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ni kuwasogezea wananchi huduma ya afya. Na ndio maana Kigamboni Mheshimiwa Rais kakamilisha ujenzi wa hospitali yenye bilioni 1.5. Wilaya mpya, hospitali mpya. Badala ya wananchi kutoka kwenda Temeke au wananchi kutoka kuja Muhimbili, sasa watakuwa na hospitali yao ambayo tayari Mheshimiwa Rais ameshakamilisha. Lakini pia vituo vya afya, lakini pia zahanati. Moja, amehakikisha afya, lakini la pili elimu, lakini la tatu maji, lakini la nne umeme. Na ndio maana sasa hivi Kigamboni kuna mradi wa REA umeme vijijini, zaidi ya vijiji 32 vinaunganishwa umeme. Lakini la tano barabara. Mheshimiwa Rais katoa fedha bilioni 90. Kigamboni inajengwa kilomita 75 mpya za lami. Maana yake ni nini? Hii zote ni kutengeneza mazingira mazuri, si tu kwa watu kwenda kuwekeza Kigamboni, bali hata wananchi wa Kigamboni kuweza kufanya shughuli zao za kimaendeleo katika mazingira bora zaidi ndani ya wilaya ya Kigamboni na nje ya wilaya ya Kigamboni. Kwenye upande wa showroom, moja ya changamoto ilikuwepo ni barabara, na pesa tulizopewa ndio inatengeneza barabara za kupita kwenye maeneo ya showroom, yanapita kwenye viwanja vya Yanga, TFF kule, vinaenda kwenye maeneo ambayo tumetenga ya viwanda. Takribani tumepima maeneo ya viwanda 240. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya hii miradi yote kukamilika, na mingine tayari imeshafika hatua kukamilika, na ujenzi wa barabara utakapokamilika, maana Kigamboni itakuwa imefunguka maradufu. Lakini kuwa na makao makuu mpya, kuwa na mkuu wa wilaya, kuwa na mkurugenzi, kuwa na meya, kuwa na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, manake vituo vya polisi, manake mnaongeza usalama katika eneo hilo, kuwa na watu wa uhamiaji, kuwa na watu wa fire. Haya yote Rais Magufuli ameyafanya kuwasogezea wananchi wa Kigamboni huduma ili wahudumiwe kama ambavyo wananchi wengine wanahudumiwa. Ndio maana nasema wananchi wa Kigamboni hawana sababu yoyote ile ya kutokujitokeza kwa wingi kesho, kwa sababu anayekuja ndio mleta maendeleo yao, na yeye ndio aliwajua akaweka misingi, na sisi tunatekeleza kwa maelekezo yake.